Asante. Naitwa Ruben Mwakilima, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Sasa haya magonjwa ni yapi? Yako mengi. Nimeanza kwa kutaja shinikizo la damu, lakini yako magonjwa haya ya moyo, lakini yako magonjwa ambayo yanatokana tu na mishipa ya damu kupata changamoto, lakini yako magonjwa ambayo mtu atapata kutokana tu na kurithi. Sasa yuko kisukari, na hasa haya ndio maarufu zaidi, kisukari na huu ugonjwa wa shinikizo la damu. Sasa kwa nini tunapata? Visababishi ni nini? Ingawaje hasa huwa tunaovitaja ni vihatarishi vya kupata haya magonjwa. Uvutaji wa sigara ambao hauna ukomo, hauna udhibiti, na hasa kuvuta tu sigara ni kitu ambacho kinachangia kiwango kikubwa zaidi kupata haya magonjwa. Lakini ulaji wa vyakula usio na udhibiti na kipimo, lakini usiozingatia ubora wa chakula, hili pia ni changamoto na ni jambo kati ya mambo ambayo yanapelekea au ni vihatarishi. Lakini jambo lingine ni unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe hasa uliopitiliza, yani uliozidi kile kiwango kinachohitajika kwa mtu, kwa sababu kila mtu anacho, sisi tuna viwango, hasa ukizingatia jinsia, yani yule mwanaume na mwanamke kuna kipimo. Lakini jambo lingine ni kutokujishughulisha kwa sisi binadamu, yani jamii, hasa kutokufanya mazoezi. Lakini jambo lingine kukaa tu, kuwa na shughuli ambayo inakufanya ukae muda wote, na ukishatoka kwenye ile shughuli huwezi kujishughulisha kwa namna yoyote. Tofauti na mtu ambaye pengine ni mkulima wa kutumia jembe, huyu anafanya mazoezi kwa kulima. Lakini jamii kwa sasa, shughuli tunazozifanya, hufanyi kazi ambayo inakutoa jasho na kukufanya utumie kile ulichokula. Sasa utajiona unapelekea kupata hizi changamoto. Pamoja na mengineyo. Kwa mfano, haya magonjwa pia huwa yanakwenda na familia. Kwa unaweza kuta kama kuna familia watu wanapata magonjwa ya saratani, kwa sababu moja kati ya magonjwa pia yasiyoambukizwa ni saratani. Sasa unakuta katika familia wanapita katika familia ambao ni rahisi wao kupata saratani, kuna madhaifu yanatokea. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya sababu au vihatarishi vinazoweza kupelekea tukapata magonjwa haya yasiyoambukiza kama saratani, lakini tukapata shinikizo la damu, lakini tukapata kisukari na mengineyo.